Mimi hii mechi nafanya nini, naitaka. Tumeona katika mchezo ndani ya dakika 90 kulikuwa kuna makosa madogo madogo, hasa kwa goalkeeper Kasali. Goalkeeper Kasali bado binafsi ananionyesha kwamba namwekea doubt, kwa nini anakuwa ni muoga katika mechi za namna hii. Kwa sababu gani? Kuna move fulani kachukua ye mwenyewe peke yake, inatakiwa aanzishe pembeni kwenye flanks, kwa sababu pembeni beki za namba 2 na namba 3 walikuwa wana chance ya kuanza, lakini Kasali akamwanzishia mtu wa katikati ambapo hana uhakika, ilikuwa nusu nusu pilau liingie mchanga. Lakini baada ya mpira kuisha, kocha wa makipa alikuja amekaa naye takriban dakika 1 dakika 2 kumuelezea mchakato ule. Unaona kosa ambalo ulikuwa umelitenda ni hilo, lakini tumeona mchezo mzuri, lakini bado Simba Sports Club transition to attack, kwa maana forward line bado inaonekana bado tunalega. Kwa sababu gani? Pale ambapo forward line au forward passe Suleiman Mwalimu anapokuwa amekabwa, panakuwa hakuna mbadala wa kusema kwamba huyu ni mbadala nitamchezesha, ambapo atapokuwa anaingia fulani atanipa matokeo. Ndio maana unaona Suleiman Mwalimu game ilivyompalia, alivyoingia mwingine, walau aliingia Elie Mpanzu ambaye sasa hivi analazimishwa kama false nine ambapo sipo namba yake. Ni kweli Simba Sports Club tuna ombwe la kuwa na nini? Tuna ombwe la forward. Kwa hiyo ina maana mwalimu anapata wakati mgumu sana kwamba pale forward ambaye sina nitakuwa nacheza vipi. Ndio maana hata forward hapa zilipokuwa zote hazipo, mwalimu alikuwa anapata tabu sana kuanzisha Loemba acheze kama striker, mwalimu acheze kama striker, lakini of course mchezo mzuri na tumeona game nzuri, tunaenda break, nafikiri tutafanya vizuri.
Sawa, kwa hiyo umezungumzia kuhusiana na safu ya ushambuliaji ya Simba, ukionekana kwamba ni wazi unakiri kwamba sehemu ya mastreka kuna changamoto.
Yes.
Sasa ni wakati Simba Sports kukaa meza moja na Jonathan Sowah.
Of course ni wakati wa sahihi kabisa. Jonathan Sowah si forward mbaya, ila Jonathan Sowah kwa mimi binafsi hata aliposajiliwa nilikuwa naona ni Morrison namba 2, yani kunguru wa fugiki. Yes, kwa hiyo kumchezesha mchezaji ambaye nidhamu yake ni mbovu, kumchezesha mchezaji ambaye inasemekana ana vinasaba na wapinzani wetu, hiyo tutakuwa tunajikaanga sisi wenyewe. Na mimi bora alivyokaa kule kule atulie huko huko, yes, ili tu pale inaponyesha tuone wapi inapovuja. Na mimi Simba nawapa saluti sana. Simba tulikuwa tuna ombwe la forward, lakini Simba wakakazia pale pale, hapana, tucheze post 9 hivyo hivyo mpaka mambo yatapokuwa yanajinani. Lakini
Wazee wa sauti wanataka kutuambia kwamba Sowah yuko Simba lakini ana mapenzi na Yanga.
binafsi imani yangu mimi inaniambia Sowah ni mchezaji wa Simba, lakini bado kama kuna viashiria ana undugu sana na Matoko Nyungu. Kwa sababu gani? Unaona kuna faulo fulani ambayo iliyotakiwa afungiwe, aliyofungiwa si faulo ya kimpira. Unaona kabisa hapa kuna jambo. Ndio maana nakwambia kuna kitu kinaitwa kunguru hivi anafugika. Hapana, kunguru afugiki. Mimi binafsi kama mwanzoni nilimkataaga Willy Essomba Onana mechi ya kwanza tu Simba Day, nikasema huyu ni kama Skudu Makudubela, na hapa na declare interest. Sowah ni mchezaji mzuri, lakini mimi sina imani naye kwa Simba Sports Club. Hilo nisifiche kabisa, na hata aje perform vipi, sisi vilabu vyetu tunajuana ndugu yangu. Yaani ni sawasawa leo Nkane alipokuwa anapambana humu, yawezekana mfano pale ambapo wangerudisha bao hawa jamaa, mfano ingekuwa 1-1, unafikiri Nkane na Mzamiru Yassin, wewe chukulia tu wape picha tu, nani angekuwa mwenye furaha zaidi na nani angekuwa mwenye majonzi zaidi? Lakini ni vema tumepata ushindi, tunamshukuru Mungu, basi tunaendelea na ligi ndugu yangu.